القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار ومن كل عمل يقربنا إلى النار. أحبة، baada ya kumshukuru Allah Azza wa Jal, kutaka sala na salamu zimfikie mbora na mwalimu wa umma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwa tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukiwa katika Jumaa la kwanza la baada ya kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan, tutakumbushana juu ya unwan athabatu ala taa, kuthibiti juu ya taa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhan umetufundisha mambo mengi mno ambayo yameturejesha katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuwa huenda kabla ya Ramadhani tulikuwa katika nje na mstari, lakini Ramadhani ikawa imeturejesha, kwa sababu lengo la Ramadhani ni kuturudisha katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyoeleza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambazo zimesomwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sana: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Mahalu shahidi, Allah subhanahu wa ta'ala akasema la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yale ambayo tumechuma ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tunatakiwa tuyaenzi katika miezi 11 kabla ya kufika katika Ramadhani nyingine. Na ni kwa sababu kwamba taa ya Allah subhanahu wa ta'ala haina muda maalumu kwamba ikifika wakati fulani inakatika, la, bali taa unatakiwa umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale utakapofikwa na mauti. Yaqulu Allahu azza wa jalla, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na mche Mola wako mtukufu mpaka pale itakapokufika wewe yaqini, kwa maana mpaka itakapokuwa imekufika wewe mauti. Katika aya hii ya'muru Allahu ta'ala nabiyya, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wayusihi bithabati ala taa, na anamuhusia juu ya kuthibiti katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bali pia kumuhusia juu ya kuthibiti juu ya taa walmudawamatu ala alibada, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na umma wake wote wadumu katika taa na katika ibada, bi anwa'i alqurbati fi jamii alawqat, katika kila ambacho unakiona kwamba kinakukurubisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zozote na katika nyakati zozote zile. Wa hadhihi alwasiya ayuha alahibba, wasia huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anamuhusia mtume wake Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, hiya alwasiya liibadihi almu'minin, ndiyo wasia kadhalika wa waja wake ambao ni waumini.
Katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliyesema, ambaye tumeisoma katika mukadima, anaposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi ambao mnasifika na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msije mkafa isipokuwa mtakapokuwa mnafikwa na mauti, mfikwe ila hali ya kwamba nyinyi ni Waislamu, nyinyi ni wacha Mungu, nyinyi ni wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni kwamba istamiru ala taqwa, endeleeni na mbaki katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wastaqimu alaiha, bali kuweni na istiqama katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wathbutu ala dhalika ila almamat, bali mnatakiwa mthibiti juu ya toa ya Allah subhanahu wa ta'ala mpaka pale mtakapokuwa ni wenye kufikwa na mauti. Famtathala sallallahu alaihi wasallam amra rabbi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaitekeleza amri ya Mola wake mtukufu, wa arshada ummata, lakini pia akawa ameuongoza umma wake ila almudawamati ala alamali salih, umma ubaki na udumu katika matendo ambayo ni mazuri yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa in kana qalilan, hata kama yakawa ni machache kiasi gani, lakini wadumu na kuthibiti katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Lima fi dawami ala dhalika min an-nashat, kwa sababu kule kudumu na amali hata kama ikawa ni ndogo namna gani kutakupelekea wewe kuwa na nashati kuliko ungekuwa na ibada kubwa mwisho siku ukawa umepata malali au ukajihisi kwamba kuchoka. Wa ziyadatu thawabi bitakarruri al-amali, bali pia kuzidi thawabu kwa kule wewe kukariri ile amali, walistidadi liliqai llahi ta'ala, na wewe kujiandaa na kukutana na Mola wako mtukufu, wa dawamu silati bihi, bali pia kudumu kuwa na mafungamano kati yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, kufanya hivyo kutakupelekea wewe kudumu katika taa, kwamba utakapokuwa umedumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa na mafungamano na Allah subhanahu wa ta'ala. Mmoja katika wema waliotangulia anasema, anaitwa kwamba Ziyad bin Jariri rahimahullah, yaqul tajahaztum. Haya ni maneno ambayo alikuwa akikithiri sana kuambia wenzake, kuambia tajahaztum, je, mmejiandaa? Yani maneno kila alipokuwa akikutana na wenzake anawaambia tajahaztum, je, kuna maandalizi yoyote ambayo mmeshayafanya? Fasami'ahu rajulun, bwana mmoja akamsikia akiyasema maneno haya, kisha akamwambia ma yani biqaulihi tajahaztum. Aliposikia yale maneno akaanza kuwauliza, kwa sababu yeye ni mgeni katika kipindi kile, akawa ameuliza kwa kuambia madha yani, anakusudia nini kwa maneno yake haya anaposema tajahaztum? Wale mabwana wakasema kwamba anachokikusudia tajahaztum maana yake tajahaztum liliqai llahi taala, je, mmejiandaa nyinyi kukutana na Mola wenu mtukufu? Walihadha kana hadiyu nabiyina sallallahu alayhi wasallam, na kwa kupitia haya ndipo tukakuta kwamba katika mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni athabatu ala al-a'mali as-saliha, ilikuwa ni yeye kudumu juu ya matendo ambayo ni mema, wadilalatu ala dhalik, yani kudumu katika kutekeleza amal, matendo ambayo ni mema katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad akhbara anna hadha al-amala min ahabbi al-a'mali ila Allah ta'ala, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolea habari ya kwamba matendo hayo ama mtu kudumu katika kufanya matendo yaliyokuwa mazuri ni miongoni mwa mambo ambayo yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyoelezewa na Bibi Aisha radhiyallahu anha anaposema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila, Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliulizwa ayyul amali ahabbu ila Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa ni amali gani ewe Mtume wa Allah yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Qala adwamuhu wa in qalla. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni ile amali ambayo mja atadumu nayo hata kama ikawa ni kidogo namna gani, lakini akawa anaifanya bistimrar, akadumu na amali ile. Wa fi sahihaini min hadithi Alqama qala sa'altu umma almu'minina Aisha radhiyallahu anha. Alqama anasema nilimuuliza mama waumini Aisha radhiyallahu anha, kaifa kana amalu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, namna gani ilikuwa utendaji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika toa, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa utendaji wake ibada. Qalat, Bibi Aisha akasema jawabu lake kwa kusema kana amaluhu dima, kwamba amali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni amali ambayo ni yenye kudumu, bimaana alikuwa akiifanya kwa istimrari hata kama ikawa ni ndogo namna gani. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Fajamiu amaluhu sallallahu alayhi wasallam kana ala minwalin wahid, matendo yake yote Mtume sallallahu alayhi wasallam yalikuwa kwenye mfumo mmoja, ni kwamba alikuwa akidumu katika toa, hata kama amali ikawa ni ndogo namna gani, lakini anaifanya bistimrar. Faman salaka sabila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi hadha al-bab, basi yeyote yule atakayefuata mfumo aliokwenda nao Mtume sallallahu alayhi wasallam katika utekelezaji wa ibada, huyo wamasha ala tariqihi, na akafuata mwenendo na njia aliyokwenda naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana aqrabu ila Allah min ghairi, huyu ndiyo hasa atakuwa yuko karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mwingine yote. Waman alima Allahu min qalbi min wa mata alima Allahu min qalbi abdihi alhirs ala salih alamal, na pale Allah subhanahu wa ta'ala anapotambua au anapojua katika moyo wa mja wake kwamba kuna hirs, kuna pupa katika yeye kujituma juu ya matendo yaliyokuwa mazuri, aanahu Allah wasaddada wathabbatahu, Allah subhanahu wa ta'ala atampa taufiki huyu mja, bali atamsaidia katika yeye kujituma katika toa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa inna mimma yu'inu ala istimrari ala al-a'mali salihah, lakini katika mambo ambayo yanampelekea mja juu ya yeye kuendelea na matendo mema ambayo huenda aliyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliyaqinu biliqa'i Llahi azza wa jalla, ni yeye kuwa na yakini kwamba iko siku mimi nitakutana na Mola wangu mlezi. Wa anna amala almu'min la yanqadhi illa bilmaut, na tutambue kwamba amali yoyote anayefanya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala haikatiki isipokuwa tu pale anapokuwa ameshafikwa na mauti. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, aba qaumun almudawama, wamekataa watu, yani watu ambao wamekataa kudumu katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi mal mu'min alladhi ya'malu shahran au shahrayn, akasema namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo si mu'min anayefanya taa kwa muda wa mwezi mmoja au shahraini, au akafanya kwa muda wa miezi miwili, au aman au amain, au akafanya kwa mwaka mmoja au miaka miwili. La wallahi, namwapa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo sio mu'min. Ma ja'ala Allahu li'amali almu'min ajalan duna al-maut, Allah hajajalia katika amali ya mja kujikurubisha kwake yeye kwamba kuna muda fulani, kwamba kuna inqita au kuna muda fulani, kuna likizo kufanya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa pale utakapokuwa tu ni mwenye kufikwa na mauti. Yaqulu al-Hafidh bin Rajab rahimahullah, wa yanbaghi lilmu'min, na inatakikana kwa mu'min yule anayesifika na sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alla yazala yara nafsahu muqassiran an darajati al-aliya. Kwa mu'min anayejitambua, mu'min ambaye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, anatakiwa siku zote ajihisi katika nafsi yake kwamba yeye ni muqassir, yeye ana mapungufu katika nafsi yake, na wala asifanye amali akaona kwamba tayari ameshajitosheleza katika amali yake. Ajihisi kwamba bado nimefanya, lakini bado nahisi kana kwamba kuna mapungufu ambayo nimefanya katika taa hii. Fayastafidu bidhalika amrayn nafisain, kwa kuwa na yakini hiyo katika moyo wake atakuwa na faida mbili ambazo ni nzuri. Kwanza kabisa itampelekea yeye al-ijtihadu fi talabi al-fadail, itamtuma na kumsukuma yeye siku zote katika kufuata na kufanya yale yaliyokuwa mazuri, walizdiyadi minha, bali pia katika kuzidisha taa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanadharu ila nafsihi bi'aini naqs, na ataitazama nafsi yake kwa kuona siku zote yeye ana mapungufu. Wa inna min almadhahir almuhzina, lakini pia katika madhahir na nembo ambazo zinaonyesha kwamba ni zenye kuhuzunisha mno, ma yura ala kathirin minan nas, ni mambo ambayo wakati mwingine yanashuhudiwa kwa watu wengi, illa man rahimahullah, isipokuwa kwa wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewarahamu, min tarki taa allati kanu alaiha, kuacha taa ambayo walidumu nayo kwa muda wa siku 29 au siku 30 walikuwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, bal walitminani ila qabuli, bali pia hata kutokuwa na itminani katika nafsi zao, taa zao kukubalika. Wa min hadha muqabalatu ni'mati tawfiqi lisiyami shahr Ramadan, na katika hili litakuwa ni sawa na wewe umezikabili neema za Allah subhanahu wa ta'ala kukuhakikisha wewe kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, birtikabi maas, kwa wewe kuyapandia na kuyafanya maasi ya baada ya Ramadhan. Wa huwa min fi'li man badala ni'mat Allahi kufra, na kufanya hivyo ni miongoni mwa vitendo vya wale ambao wameweza kuzibadilisha neema za Allah subhanahu wa ta'ala kufanya kuwa ni ukafiri. Wa hadha khata'un adhim Yajibu alhadharu minhu, na haya ni makosa makubwa mno ambayo kila mmoja wetu anatakiwa awe na tahadhari nayo. Wa huwa khilafu ma kana alayhi salafuna salih rahimahumullah, na hii ni khilafu wa mwenendo uliokuwa na masalafu salih au wema wetu waliotutangulia, hawakuwa katika hali hiyo. Faqad kana as-salaf, hakika wema waliotangulia wao walikuwa yajitahiduna fi itimami al-amali wa ikmali, wao walikuwa wakijituma na kujitahidi sana katika kukamilisha amali zao, bali pia kuzifanya kwa uzuri zaidi. Thumma yahtamuna ba'da dhalika biqabuli, lakini pamoja na yote hayo bado wakawa wanajituma, wana hima ya hali ya juu kutaka kujua, je, amali zao zimekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala au imekuwa nipata potea. Wayakhafuna min raddihi, lakini pia wakawa wanachelea, huenda wamefanya zikawa na taksir na huenda siku ya kiyama wakarejeshewa amali zao. Wa haulai humul ladhina wasafahum Allah ta'ala, na hao ndio wale ambao Allah subhanahu wa ta'ala kawasifia katika kitabu chake kitukufu aliposema, walladhina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wanapotoa vile walivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wanavitoa taban, wanatekeleza, wameambiwa toeni na wao wakavitoa, lakini pamoja na yote hayo wanachelea, huenda pale watakaporejeshwa mbele ya Mola wao mlezi wakajikuta kana kwamba pengine havijakubalika kwa kuwa huenda kuna taksiri au kuna mapungufu ambao wameyafanya. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa Bibi Aisha radhi za Allah ziwe juu yake amesema, sa'altu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an hadhihi al-aya, nilimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na aya hii, walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila ahum alladhina yashrabuna al-khamr wa yasriqun. Bibi Aisha aliposikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisoma aya Allah subhanahu wa ta'ala anaposema walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un, na wale ambao wanaotoa katika utoaji wao pia wanachelea, huenda utakaporejeshwa kwa Mola wao akakuta pengine vile ulivyovitoa havijafika. Bibi Aisha akachelea kwa kusema labda hawa wana mapungufu, walikuwa wanakunywa pombe, walikuwa wanaiba, walikuwa wanazini, walikuwa wanafanya nini, au mali zao zilikuwa ni wamezipata kwa njia ambayo si za halali, labda kwa njia za riba. Bibi Aisha anamuuliza Mtume swalla salam, ahumul ladhina yashrabuna al-khamr, je, hawa ni wale wanaokunywa pombe? Wayasriquna, ni wale wanaoiba? Qala ya ibnata as-Siddiq, qala la ya ibnata as-Siddiq, akamwambia sivyo hivyo unavyofikiria ewe mtoto wa Abu Bakar as-Siddiq, walakinnahum alladhina yasumuna wa yusallun, hawa si wengine bali ni watu ambao walikuwa duniani wanafunga, wanaswali, wayatasaddaqun, na wanatoa katika vile walivyoruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum yakhafuna alla tuqbala minhum, lakini pamoja na yote hayo wao wanachelea, huenda pengine vikawa havijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa baadhi ya taksiri ambazo huenda wamezifanya. Hawa wanaosifiwa walladhina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila, Allah subhanahu wa ta'ala katika kumalizia akasema ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun, hao haswa ndio wanaoshindania katika kheri na hao ndio wale ambao wanafanya munafasa wa hali ya juu na kuzifikia zile kheri ambazo wameahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Abu Uthman al-Hairi rahimahullah, waqad suila ma alamatu saada. Huyu bwana alipata kuulizwa siku moja kwamba ni ipi alama ya saada, alama ya utukufu, alama ya kuonyesha kwamba mja wa Allah subhanahu wa ta'ala amali yake imekubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia ni ipi alama ambayo inaweza kututambulisha sisi ni kitu gani kitakachompelekea mja kujijua kwamba yeye ana shakawa, ana uovu? Faqal, akatoa jawabu kwa kusema alamatu saada an tutia Allah, alama ya utukufu ni wewe kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, watakhafu an takuna marduda, na ukawa unachelea, huenda pengine amali yako umeifanya, lakini huenda kuna mapungufu umeyafanya, ikawa amali yako itarejeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni alama ya saada. Alamatu saada akasema an tutia Allah, ni wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, watakhafa an takuna mardudan, baada ya kuwa umetekeleza wajibu ambao umeumbiwa na Allah kuja kufanya ibada, umetekeleza kama ulivyoamrisha, lakini bado kwamba sheitani hakupi ghururi ya kuona kwamba tayari mimi nimeshamaliza, bado unachelewa, unaogopa huenda isikubalike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alamatu shaqawa an ta'si Allah, na alama ya uovu ni wewe kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, watarju an takuna maqbula, na ukawa unatarajia amali yako iwe ni yenye kukubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahiba, Inna min simati almuslim as-sadiq haqqan, hakika miongoni mwa alama na nembo za Muislamu wa kikweli kweli, fi ubudiyatihi lillahi azza wa jalla, katika kule kumwabudu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, thabatuhu ala ta'ati llahi jalla wa ala, ni kule kuthibiti kwake juu ya taa ambayo alidumu nayo katika Ramadhani, wa mudawamatuhu alayhi, kawa ni amethibiti pamoja na kudumu katika taa hiyo, wa musara'atuhu ila abwabil khairi kulli, lakini pia yeye kufanya pupa na kushindania katika milango yote ya kheri ambayo alikuwa akiifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa yeye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yeye kuwaiga manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao waliotangulia, kwani wao wamesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema innahum kanu yusari'una fil khairat, kwani wao walikuwa wakishindania mno, manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wakishindania mno katika kuzifikia kheri za Allah subhanahu wa ta'ala, wayad'unana raghaban wa rahaba, lakini pia walikuwa wakituomba sisi kwa shauku na hofu, wakanu lana khashi'in, na walikuwa pia wao kwetu sisi ni wenye kunyenyekea. Wa inna man nadhara fi waqi'i sahaba, lakini pia yule atakayefanya bahth, atakayechunguza kuhusiana na hali halisi walioishi maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, wataamala fi halihim fil qiyam bil khairi, akachunguza namna gani wao hali zao zilikuwa katika kusimamia mambo ya khairi, wal musabaqati ilayhi yara ajaban, bila shaka mtu huyo ataona maajabu ya hali ya juu mno, sababu akiwatazama mmoja baada ya mwingine kwa mambo waliokuwa wakiyafanya, lakini pia wao kujituma kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na amali ambazo ni kheri, utaona maajabu ya hali ya juu mno. Kwa hiyo ni mimi na wewe kujituma kwa kuwaiga hao wema waliotangulia, huenda hata kwa kuwaiga wao tukapata kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. An Ibn Umar radhiyallahu anhu, kutoka kwa Ibn Umar, anna rajulan jaa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasul Allah, akasema ewe Mtume wa Allah, ayu nasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani ambaye anapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ndivyo ilivyokuwa maswahaba siku zote kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na amali ambazo huenda zikawa ni sababu ya wao kupata janna. Huyu bwana akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia ayul a'mali ahabbu ila Allah au ayu nasi ahabbu ila Allah, ni mtu gani ambaye anapendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Wa ayul a'mali ahabbu ila Allah, lakini pia ni amali ipi ambayo yenye kupendeza mno kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ahabbu nnasi ila Allah ta'ala anfa'uhum, mtu mwenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni yule mwenye manfaa zaidi kwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahabbu al-a'mali ila Allah, na amali ambayo ni bora mno ambayo inapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni ile furaha ambayo wewe unaingiza katika kifua cha mja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ni Muislamu. Sururun tudkhiluhu ala muslimin, furaha ambayo unaweza ukaingiza kwenda ni mtu ambaye ana shida zake, ana dhiki zake, ukaweza kumuondolea, basi kufanya kwako hivyo unakuwa umefanya ibada ambayo ni kubwa tena yenye kupendeza mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa umemtoa katika dhiki ukamwingizia furaha katika nafsi yake. Au takshifu anhu kurba, au wewe ukamwondolea shida ambayo imemwandama, au takdhi anhu daina, au ukaweza kumwondolea deni aloambatana nalo, au tatruda anhu ju'an, au ukamwondolea dhiki au njaa ambayo imemwandama. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala an amshi ma akhi fi hajatin, kutoka mimi nyumbani kwangu na ndugu yangu kwa ajili ya haja yake kwenda kuweza kumsaidia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahabbu ilayya min an a'takifa fi hadha almasjid, ni bora kwangu mimi kufanya hivyo kuliko mimi kukaa itikafu katika msikiti wangu, yani kumaanisha katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waman kaffa ghadabahu satara Allahu aurata, lakini yule atakayezizuilia hasira zake atambue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamstiri uchi wake. Waman kadhama ghaidha, na yule atakayezizuilia chuki zake, walau shaa ayamdhiyahu amdha, na lau angelitaka kuzitekeleza ama kuzitoa zile chuki zake na hasira zake angeweza kuzitekeleza, lakini kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala akazizuilia. Basi mtu huyo jaa yaumal qiyama, atakuja siku ya kiyama ilhali kwamba yeye tayari ameshasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema yeyote mwenye kuzuilia hasira zake ilhali anaweza kuweza kuzinafidh rajaan yaumal qiyama, kwa kutarajia yeye tu Na Mola wake mtukufu na kulipwa ujira uliokuwa mkubwa siku ya Kiyama. Waman masha ma akhihi fi haja, kwa kumalizia hadithi, kisha akasema na yeyote atakayetoka na ndugu yake kwa ajili ya kwenda kumkidhia haja yake, hata yatahayya lahu, mpaka akahakikisha kwamba ameshamuondoa katika ile dhiki ambayo alikuwa nayo, basi mtu huyu athbata Allahu qadamahu yawma tazulu al-aqdam, Allah subhanahu wa ta'ala atazithibitisha nyayo zake siku ambayo nyayo zitakuwa ni zenye kuteleza. Wa an Muadh bin Jabal, na kutoka kwa Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasul Allah, nilisema, Muadh anasema kwamba nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhbirni bi'amalin yudkhiluni aljanna, hebu nipe habari ewe Mtume wa Allah kuhusiana na amali ambayo amali hiyo nitakapokuwa ni mwenye kuifanya itanipelekea mimi kuingia peponi, wa yubaiduni anin nari, lakini amali hiyo itaniweka mbali mimi na moto. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, laqad sa'altani an adhimi, hakika umeniuliza jambo ambalo ni kubwa mno, wa innahu la yasirun ala man yasarahu Allahu alayhi, lakini jambo hilo ni jepesi mno kwa yule ambaye Allah amemfanyia wepesi. Kisha akamwambia ni mambo machache mno, akamwambia ta'budu Allah wa la tushrik bihi shay'an, ni wewe kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuto kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, watuqimu sala, na wewe kusimamisha swala, watutia zaka, na wewe kutoa zaka, watasuma Ramadhan, watahuja albayt. Thumma qala, kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala adulluka ala abwabil khair, je nikuonyeshe juu ya milango ya kheri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, je nikuonyeshe juu ya milango ya kheri? Kisha akasema as-sawmu junna, funga ni ngao ya kukusitiri wewe na kukinga na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wasadaqatu tutfi'u al-khati'a, lakini pia sadaka ambayo mja anaitoa kwa ikhlasi kutoka katika moyo wake kwa ajili ya kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, tutfi'u al-khati'a kama yutfi'u al-ma'u nara, sadaka hiyo inayafuta na kuyafutilia mbali makosa yako kama vile maji yanavyozima moto. Wa salatu rajuli fi jawfi layl, na swala ya mja wa Allah subhanahu wa ta'ala anayesali katika giza, yani ukaamka usiku wa manane, hakuna kilichokuamsha isipokuwa ni wewe kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo pia linakuwa ni moja katika milango ya kheri. Thumma tala, kisha Allah kisha akasoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kauli ya Allah anaposema tatajafa junubuhum anil madaji. Ahiba, kumalizia hadithi ya mwisho anasema Abdullah bin Busir anna rajulan qala ya Rasul Allah, bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumwambia ya Rasul Allah, inna shara'i al-Islam qad kathurat alayya, sheria za Kiislamu zimekuwa ni nyingi mno kwangu mimi. Fa akhbirni bi shay'in atashabbath bihi, hebu nipe habari kuhusiana na jambo ambalo huenda nikang'ang'ana nalo nikashikamana nalo kisawasawa, na huenda hilo likanipelekea mimi kuweza kupata janna. Qal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la yazalu lisanuka ratban min dhikrillah, usiache kuwa ulimi wako mbichi kwa wewe kukithirisha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
القرآن يسدده خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره.